Ndugu zangu na dada zangu katika Kristo, jioni hii na tuko hapa tuongee kuhusu upendo. Tunajua ya kwamba upendo inatoka mbali. Watu wawili wanaposhikana hakuna mwenye anaweza ingia katikati mwao. Lakini mwingine akaniuliza, kulala pamoja nyinyi wawili kama hamjaoana ama ni makosa? Biblia inatuambia ya kwamba kulala kama hujafunguliwa, kama hujafanya doa, ulale na rafiki yako ni makosa makubwa. Watoto tunaolea siku ya leo hawajuangi ya kwamba kabla hujafikisha miaka 18 ama 20 ama zaidi, hujafunguliwa kulala na rafiki yako. Maana hiyo ni dhambi kubwa sana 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 mbele za Bwana. Maana unapoangalia ya kwamba kuanzia mwanzo wa binadamu alipoumba Adam, aliona ni vizuri amletee mke, na akawakanya kukula, akawakubalisha kukula matunda yote yaliyokuwa katika hiyo shamba, lakini kuna moja tu ambalo waliambiwa wasiwahi kula. Lakini naye shetani akaingia pale, wakajipata wako taabani. Vivyo hivyo nasi tuko, unapolala na mwenzako na hamjafanya doa, wakati utafika apate mimba, na hapo ndio mashinda inaanza, mnaanza kukibizana, vita inaingia katika familia ya mzee na familia ya mwanamke. Kwa hivyo ni vizuri kukaa mbali. Tulifunzwa kukaa umbali wa kilomita, wa mita moja, moja na nusu, lakini muda tulioko hata kulala pamoja si ajabu. Kwa hivyo ninawaomba nyinyi mnaponiona na mnaponisikia ya kwamba kabla hujaamua kufanya doa na kabla hujaletwa katika madhabahu ushikanishwe na mpenzio, usikubali kulala pamoja, maana ni hatia, sio mbele ya wazazi, hata zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mungu atakuadhibu we mwenyewe, maana unafanya mambo ambayo unajua ni mabaya mbele zake. Mbarikiwe sana, na zaidi ya yote Mungu awainue. Amina.